Ingia kwanza ndani, inawezekana keki ikawa haina kitu.
Na tumepokea kutoka kwa Tom.
Twende kwanza tukafungue ndani, usikubali tu umepokea keki, inawezekana ikawa ni box peke yake.
Fungua kwa madana wewe mlango.
Unakubali vipi umepokea keki na hujafungua?
Ukidondosha box, ukidondosha box.
Hebu
Alikuwa anaimba kwaya zamani.
Hem, subirini kwanza. Sasa hivi ni dakika ya 54 saa 7, muda wangu. Kwa nini mnivamie?
Tumekuja kusherehekea pamoja na wewe.
Ah, kwa ile keki nilikuwa naombaga miaka yote ni hii.
Ndio, kwa hiyo ni jambo kubwa sana tumekuja nalo.
Pia mwatufunulie, pia mwatufunulie.
Kwanza pidia tuambie hii ni keki ya ba, unajua leo mimi nipo hapa afu keki inaletwa hivi hivi.
Na anapofunua PM hakikisha anasoma kuanzia pale juu pale mpaka ndani, mpaka ndani, yani kuanzia nje mpaka ndani.
Kilichoandikwa. Ah, okay.
Atuambie kilichoandikwa kuanzia nje mpaka ndani.
Ongelea kwenye mic sasa Buruda, vipi?
Ah, kumbe hizi
Ana allergy na mic.
Umezoea mic unawapa wenzio direct, wewe ni kutoa maelekezo.
hayo ndo madhara,
Sasa hapo ndio umekaa kwenye mic.
hayo ndo madhara ya kukaa kwenye ya kuzoea kuna nini.
Sogea basi, vipi bwana?
Ndio.
Unajua hiyo kamera hiyo bwana.
Kuna siku bana alikuja Tom hapa. Leo yupo? Ah, Tom comedian.
Come
Hey, yupo.
Oya, oya, oya.
on.
Ameshika kamera.
Hey, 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 hey.
Ameshika kamera. Okay, sawa. Bwana, kuna keki kubwa kweli kweli hapa. Wakati nataka kuaga niondoke, nimeshangaa watu wanaingia, tuna box kubwa. Sasa lina keki, afu keki inahusiana na nini sielewi.
Yaliyomo yamo.
Ya, naomba miwani nisomee maandishi hapa juu. Nisaidie miwani. Nisaidie miwani. Bwana, hii keki ni kutoka kwa Sharifa eh? Ni keki kutoka kwa mdau wetu Sharifa ambaye anafanya matangazo pamoja na sisi Selous FM. Kwa mapenzi yake sasa hivi tunaelekea kwenye kufunga mwaka. Ameona si vibaya akashiriki na sisi kula keki, kututengenezea keki kubwa, keki nzuri yenye mvuto, kwa sababu tunatangaza biashara yake pia. Sasa ili kuweza kutuhakikishia kwamba kile anachokifanya kiko kwenye ubora zaidi, ameamua kututengenezea keki. Unajua mdau ambaye anatusikiliza sasa hivi hawezi kuiona, lakini sisi ambao tuko hapa ndani, lakini pia kupitia Selous TV, naona wadau wa Selous TV wako hapa. Unaweza ukaona kile kitu ambacho tunakizungumza sasa hivi kupitia mtandao wako wa YouTube, kupitia Selous TV unaweza ukaona, lakini hii ni keki ambayo italiwa leo na wafanyakazi wa Selous FM, timu nzima
Makofi jamani, makofi
Funga mlango, funga
ya Selous
jamani, makofi.
mlango.
Makofi, makofi, makofi.
Funga mlango, kuna kufuli na kuna funguo. Funga mlango. Tuliopo ndani ndio tule hii keki, waliopo nje hamna kuingia.
Kuna ndugu yangu bwana Paul Stefano yuko barabarani, lakini pia na wengine pia wako barabarani huko.
Ai. Huyo fungueni tu aje.
Najua kuna ugomvi mzito unaweza ukatokea, lakini ni keki kutoka kwa mdau wetu, keki nzuri kabisa.
Kuna ugomvi mzito unaweza ukatokea.
Tunapozungumzia Sharifa keki, basi anataka kutudhihirishia kwamba ule utamu ambao tunausikia. Kuna kitu cha kufungua, nitafungua, nitakusomea pia. Bwana bana. Hawa ni wauzaji wa keki aina zote.
Ndio watu hawaoni, lakini nje watu wanadhalilishana
Ni wauzaji wa keki aina zote.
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 Za birthday tunazungumzia kama unazaliwa siku ya leo unahitaji keki, basi Sharifa keki inatengeneza kipaimara, lakini pia kuna harusi, kuna nini tena nyingine wanaita hii?
Kuna kipaimara.
Birthday bwana.
Tayari hiyo birthday nishataja.
Tafrija
Labda mimi nataka kumvisha pete Nifa labda.
Tafrija mbalimbali. Sendo.
Ehe.
Umeelewa bana eh?
Aha.
Basi wao ni mabingwa wa utengenezaji keki.
Inshallah.
Kuna watu wanatengeneza keki, lakini hawa ni mabingwa wa utengenezaji keki nzuri na tamu, kwa sababu pia tutakula siku ya leo.
Makofi jamani, makofi, makofi.
Mbona hebu subirini kwanza.
Mbona makofi machache?
Kwani mwenye nanilia Sharifa mwenyewe yuko wapi?
Na Sharifa mwenyewe hayupo hapa ndani, ila kuna mwakilishi,
Tumwangalie. Mwakilishi wake hayupo?
Kuna
Amekuja msemaji.
tutamkaribisha msemaji
Karibu sana, karibu sana msemaji, uje utupe sifa
Amekuja msemaji.
tutamkaribisha. Na leo ajaja kama vile unavyofahamu.
za hizi keki.
Hey!
Msemaji kwanza, msemaji amekuja huku amekaa.
Amekuja huku amekaa na akatusumbua sana huko getini, maanake honi zimekuwa
Hilo ndio jambo la kwanza. Msemaji ameingia hapa huku amekaa.
Tabu tupu.
nyingi sana, honi zimekuwa nyingi sana. Kwa hiyo tuna keki hapa na ndugu zetu ambao sasa hivi wako wanasaka habari huko pembezoni, Tunaambia bwana, ile keki ambayo tulikuwa naisubiri basi ishawasili hapa ndani.
Na nitaotea swali la kwanza ambalo atataka kuuliza Bravo.
Anataka kuuliza.
Hilo nakuachia hilo.
Ehe. Kwa mwakilishi.
Kwa hiyo mawasiliano kwa mtu yote ambaye anahitaji keki kutoka kwa Sharifa, basi anaweza akawasiliana naye tu kwa mawasiliano ya 0622
0622 8.
83 38, sorry, tuanze upya 0622
Tuanze upya. 0622 38 46 30.
38 46 30. Ehe, lakini pia wanapokea oda mbalimbali.
Turudie tena, kumbe namba ipo moja tu.
0622
0622
38 46 30.
38 46 30.
Hizo ni namba za Sharifa Keki. Anapatikana wapi? Msamala. Kwa hiyo mengine mengi atakuja kueleza. Sasa kabla sijamkaribisha nifunue kabisa hii keki.
Hey. Okay.
Kwa hiyo naifunua hii keki, naifunua hii keki. Sawa bana eh? Hii keki imeandikwa 95.7 Selous FM, tupo pamoja.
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 Tuambie kwanza imepambwa kwa rangi gani?
Tulipa mo.
Imepambwa kwa rangi ya Selous.
Kwa rangi ya theluji.
Sio rangi ya Selous. Kuna mtu haijui rangi ya Selous. Msimsaidie PD tafadhali. PD, hii rangi ni rangi gani?
Kwenye swala la rangi, kwenye swala hii ya rangi, hii swala la rangi labda ni nani, kuna silver silver hivi
Rangi gani?
Hiyo hiyo.
pembeni.
Hiyo hiyo.
Ehe.
Umeona, lakini pia ina white kidogo.
Ehe.
Hii rangi kwa wale ambao wanapanda mabasi ya Selous FM kutoka Dar es Salaam, wanapanda Songea, wanapanda kutokea, wanakwea au wanapanda kutokea Ruvuma
Selous Express ndio.
Kwea nazi.
hapa, umeona bana, Songea, Mbinga, Mbamba Bay kuelekea Dar es Salaam na mikoa mingine.
Yes.
Kuna rangi ya yale mabasi. Umeona bana, sasa rangi ya ile mabasi bana kidogo naweza nikasaidia watoto wa kike wakanisaidia kwa sababu mimi sio mtaalamu sana wa rangi.
Inaitwaje hii rangi PD?
Ila ni rangi miongoni mwa rangi ya yale mabasi.
Aha.
Umeona bana eh? Imepambwa hii keki.
Mary inaitwaje hii rangi?
Bwana, hii hapa ni papo.
Mimi naonaga tu Mbeya City wanasema ni papo mpauko.
Yaani yes, ni papo mpauko lakini kama pinki fulani hivi iliyoiva sana.
Okay. Sawa.
Yani imechukua rangi zote, papo pamoja na pinki.
Tamu.
Labda mnionjeshe ili niwape rangi zaidi ni rangi gani
Ni tamu.
Kuonja na rangi.
hapa.
Sawa.
Msemaji karibu sana ndugu msemaji.
Ngoja pia mwanamalizia. Pia mwanamalizia. Pia mwanamalizia.
Na kwa nini
Tumuite Mister, tumuite Mister.
akitajwa msemaji vigelegele vinapigwa?
Tumuite Mister.
Mtu mkubwa.
Kaja na gari leo.
Msemaji ni mtu mkubwa sana.
Hapana.
Karibu sana msemaji.
Na msemaji kaja na gari.
Joy iseme familia.
Tumkaribishe msemaji.
Familia
Karibu sana msemaji.
Tatizo msemaji kaja na gari leo.
Kiukweli kabisa.
Hujakaribishwa tafadhali.
Naam.
Bana karibu sana.
Bwana nashukuru sana.
We bwana unaitwa nani?
Bwana mimi naitwa
Sogea kidogo kwenye mic hapa.
Comedian. Mnanifahamu wengi wenu, lakini msemaji pia na afisa masoko.
Sisi huku nje Sisi huku nje tunaweza tunakufahamu, lakini tukikuangalia hivi mbona kama comedian jina jingine haliji hivi. Lile jina jingine Bwashemeji huko nje anasikiliza.
Tom Comedian.
Tom Comedian. Sasa kila akitajwa Sharifa Cakes, alafu akitajwa msemaji, watu wanashangilia na vigelegele juu.
Naam.
Mbona wanashangilia sana?
Ni fikra tu, ni fikra.
Kaja na gari.
Sharifa ni partner wangu kwenye biashara.
Kaja na gari leo.
Partner wako kwenye biashara Haji Manara.
Ndo tatizo.
Haji Manara.
Yalianza hivi hivi. Yalianza hivi hivi.
Partner wangu.
Bana, tuambie kati ya siri ambazo zipo kwenye hizi keki ambazo zinatengenezwa na Sharifa Cakes ambazo labda PD wetu hajapata nafasi ya kuwaweka watu wazi, location, kama mnafanya delivery na vitu vingine.
Labda mimi niwaambie tu watu kwamba Sharifa Cake kwanza chimbuko lake sio Tanzania. Maanake viwango na ubora wa keki hii vimetokana na azi nje ya nchi.
Nje za nchi. Nje za nchi.
Kwa hiyo mimi ndio maana tukasema tulete sample at least watu waone utamu na uzuri wenyewe wa keki kama unavyoona, lakini sio nchi, sio kiwango cha nchi hii.
Hiyo hiyo.
Au sio bwana? Kwa hiyo niwaambie tu kwamba wakiwa wanahitaji, wakiwa wanahitaji,
Hatujasema ufunue. Bwana vipi bwana?
wakiwa wanahitaji pia keki ambazo zinamchora mtu, yaani kwa mfano kama ulivyo nataka tukuchore wewe, gharama yake ni kubwa, tunakutengenezea. Ukitaka za majina tunakutengenezea, ukitaka tukutengenezee kama redio yenyewe mfumo wake tunakutengenezea, kila kitu tunafanya.
Yaani maanake inatengenezwa keki kulingana na tukio husika. Kama ni presenter ataletewa labda redio
Au mic.
Kulingana unavyotaka, au umeona?
au mic, au ataletewa inafanana na sura yake.
Kwa hiyo sura yake sasa gharama zinatofautiana.
Sasa kama John hivi kichwa yani ndio mchore.
Kuna hizi za kawaida.
Pate kitu, hebu mfuate jioni.
Kabisa kabisa.
Au unaweza tu ukaja baadaye jioni nikakutengeneza nikakuweka upande.
Muulize hiyo.
Muulize jua likiwaka kama anakaa juani huyo.
Na ndio maana ni moja ya vitu ambavyo vilimkimbiza John Dar es Salaam. Unajua jua la daa ukiwa na upara. Kwa hiyo jamani, mimi nawakaribisha sana Sharifa Cakes zipo na kwa ubora ule ule tunasambaza popote ulipo, free delivery 0622 38 46 30.
Meneja, kati ya vitu utafeli na bosi wako atakufukuza ni pamoja na kwenye kutaja location na namba.
Ndio.
Taja taratibu, yani tukariri tuandike.
Ana haraka kama
Unawaomba watu. Mimi kama meneja nawaomba mchukue peni na karatasi, ama nenda kwenye uwanja wa kuandika jumbe kwenye simu yako, alafu unatulia kidogo. Ama nenda kwenye uwanja wa kuandika namba kwenye simu yako, unatulia kidogo, alafu ndo unataja namba. Vipi bwana?
Ndugu yangu, na vitu kupe usemaji kwenye Sharifa Cakes uko vizuri. Naomba umalizie tu tukio hili watajie watu sasa. Maana naona cheo kinanitoka sasa.
Namba ni 06 0622 38 46 30, 0622 38 46 30.
Nitanyang'anywa gari.
Na nikuhakikishie utapoamua leo kuagiza keki na Sharifa Cakes, basi ujue delivery ataifanya bwana meneja Tom Comedian. Ana usafiri mbili. Kuna moja inatumia nanelia, kuna moja inatumia nanelia.
Miguu mitatu. Miguu mitatu.
Moja anakaa ina matairi manne, moja inategemeana sasa umeagiza keki ya namna gani, anaamua yeye akuletee.
Alafu natoa siri kidogo. Wakati ni tunaendelea hapa, mkurugenzi wangu Sharifa ametuma SMS amesema ana zawadi tena ya pili na ataileta hapa kubwa kuliko hii na yenye ubora zaidi. Premium.
Ebana, mimi nimejifunza jambo.
Wewe zawadi, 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 zawadi.
Bwana Tom amenifundisha jambo hapa. Bluda, sogea kwenye mic kidogo.
Ndio.
Tuachane na dada zetu hawa. Hawa wana mioyo miepesi, tutete jambo.
Na hilo ndo tatizo.
Imagine mwamba anavyopambana, mwamba huyu hapa anavyopambana hivi. Achiki huyu. Sasa wewe tu tukisema umtaje sasa hivi utamtaja hapo.
Ngoja niambie kitu. Ngoja niambie kitu basi.
Tulia basi, na mahojiano yanaendelea upande wa pili. Vipi?
Anaingilia interview.
Mahojiano sasa hivi ni John, sio wewe.
Ndio.
Anaingilia interview.
Jamaa bana ni kati ya watu wanajitoa sana.
Ndio.
Yaani kiasi kwamba yani unajua ikifika hatua kama hii, yani hawa viumbe wana kawaida kuona yani hivi anasikiza redio eti au tutaongea koridoni.
Bila shaka atakuwa anasikia.
Lakini huyu jamaa bana nampenda sana nanilia bana. Angalia anavyojitoa kwanza.
Ni kweli, ni kwa sababu anapenda keki ya keki ya keki.
Sasa uongei na mimi, unaongea na Mike.
Ni kweli.
Wewe vipi?
Kipandishe hicho.
Achana na hawa.
Hii
Pandisha juu.
unajua
Ameingia idara.
kiharufu chake tu kile ambacho amekiweka Sharifa kwenye hiyo keki kinakufanya yani ni kama unapata radha ile ambayo ipo kabla hujaila.
Sawa, sasa kwa sababu wewe tayari umeshatekwa na keki, unashindwa hata kuongea, basi acha tu tuende tukale keki.
Kwa kweli. Alafu unajua maneno mengi sana. Sasa hapa tufanye tu jambo jamani.
Mimi hapa mimi natoa shukrani. Mimi kama msemaji wa Selous.
Wewe msemaji wa nini? Okay.
Aha.
Nikajua nawe kuna upande unausemea.
Mbona mjaanza kuuliza?
Tutaka kujua kama wanafamilia.
Mimi hapa,
Huko ni
Eh,
mimi kama msemaji wa Selous
kupatwa kwa usemaji.
kama mwanafamilia.
na msemaji.
Ndio.
Cheo changu kiwepo msemaji, sio tu mwanafamilia, msemaji.
Eh.
Asante sana Sharifa Cakes kwa keki yako. Keki ni tamu sana, harufu yake kwanza inavutia. Na mimi hapa kama msemaji nitakula keki ya mkurugenzi wa kituo hichi,
Mm.
We.
keki ya manager na keki ya contact manager, keki ya mkurugenzi
Wataje kwa majina tuwafahamu. Hatuwafahamu.
Eh.
Mr. Omari Msigwa, lakini pia ya manager Bwana Francis Senko, lakini pia ya contact manager Onesmo Emelan.
Mm. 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 Ndio. Eh. Bado bado moja.
Nitakula mimi hizo nyingine watakula wengine. Mimi hapa kama mtu wa karibu na bosi, mshauri wa bosi, nimesema hivi nitakula mimi na kama bosi, yani asipokuwepo mkurugenzi, meneja, mimi ndo ninayefuatia.
Mi na jambo la kuzungumza. Sawa, ndio. Ndio. Sawa, tumekuelewa. We dada. Jamani, kuna mtu ambaye asielewa.
Kwa hiyo nitakula keki kwa niaba yao.
Tulia kwanza, subiri, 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 subiri. We dada, tunajua shughuli yako hapa ofisini.
Asante.
We utaendelea kupokea watu, sisi tutapokea vyakula, sawa?
Bwana, pambe za pwani ziishie hapo. Sisi wacha tuende tuka
Sasa kuna watu walileta mashindano ya maneno wakasahau, wakajua hapa ni pambe za pwani.
Bravo, tunaomba endelea na kipindi.
Niendelee na kipindi mimi nishamaliza tayari. Ni wewe,
Afu nyie acheni mambo yenu, mimi naongea mambo
Anataka kwenda kula
ni wewe
yenu.
keki.
unatakiwa urudi hapa, sio mimi tena. Inaondoka.
Selous TV, tupo pamoja.